Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunaenda kufanya tu mwendelezo kutoka kwenye ile clip ambayo tumeongelea kuhesabu baraka zetu, lakini leo tutaongelea zaidi madhara ya kutokuhesabu baraka zetu au tunapokuwa ungrateful kwa Mungu na hata kwa wanadamu pia.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm.
Tutaona kwamba inaweza ikamwafect vipi mwanadamu.
Mm.
Kama inamwafect mwanadamu, ina maana sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikawa yani inaweza ikawa rahisi kwa sisi kujua Mungu wetu naye anaweza akafeel vipi, japokuwa yeye na sisi, yeye ana extra love, na ndio maana mara nyingine anaweza akaendelea kufanya anavyovifanya kwako, yeah, japokuwa unakuwa umejipunguzia mengi kwa kutokuwa grateful.
Kabisa. Mm. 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 Mhm. Mm. Sana.
Yeah.
Mm. Mm. Mi napenda tu kuendelea na ule mfano ambao tuliuangalia katika kitabu cha Hesabu. Kwa hiyo tuliona kwenye kipindi kilichopita jinsi ambavyo wana wa Israeli pamoja na kuwa Mungu amewatendea mambo mengi, lakini wao kazi yao manung'uniko. Alafu ndio unajua nani nyingine Joy ya kutaka kujua mtu ni grateful au sio grateful ni jinsi tu hata maneno yake anayoongea. Mtu ambaye ni ungrateful always anakuwa na complain, always anaangalia shida zake, hawaangalii wengine.
Mm. Complain. Mm.
Alafu unajua usipokuwa ungrateful au ndio tunasema uhesabu baraka zako, usipokuwa grateful au tuseme ndio mtu ambaye uhesabu baraka zako, mara nyingi unakuwa mtu uko very selfish.
Usipokuwa grateful. Mm.
Unakumbuka zamani tulivyokuwaga wadogo, mimi nao mfano halisi mdogo, tunasubirigi sijui nguo, ndo zamani tulikuwa tunanunuliwa Christmas na Pasaka, sijui na nyinyi ndio ilikuwaga hivyo.
Mm. Mm-hmm.
Nakumbuka Christmas na Pasaka unaletewa nguo mpya. Sasa ukiletewa nguo uipendi, nguo mnuno, hata asante uitoi. We, siku hiyo mama alinichapa akaniambia mama alinichapa akaniambia never ever again, usije mtu akakupa kitu ukawa unaonyesha kwamba hujakipenda.
Unatoa mchozi, unalia,
Yaani
hujakipenda, hujafurahia,
akasema afadhali hata mimi ni mamako unaweza kunifanyia hivyo. Mtu mwingine akikupa hata kama ukipendi, kisema asante tena unachekelea unaondoka. Kama hutakivaa usikivae, lakini usimuonyeshe mtu kwamba kile kitu ambacho umekipokea. Kwa hiyo mimi nahisi ndio hivyo hivyo tunavyokuwa, kama hatumwambii Mungu asante, ina maana tumemwambia Mungu kwamba kwanza, labda namwambia Mungu kwamba sijakipokea au sijakipenda, akijatosha.
hakijatosha.
Ndio yule sasa, ngoja nimchekesha Joy. Kuna kaka mmoja nilikuwa nafanya naye kazi siku tuko kwenye nani kazini huko, akawa yuko Nigeria, yuko nini, anasema I've received nani WhatsApp from my uncle. He asked me for money. I sent money and he sent me and say, is that it?
That's all. Ina maana alikuwa anategemea nyingi zaidi, lakini lakini Rebeka, mimi nimejifunza kitu kimoja, eh.
Alikuwa anategemea zaidi. Papa eh, mm,
Kwanza unajua unapopata kitu kutoka kwa mtu, Kuachilia mbali kwamba ni mtu tu amekupa ambaye umjui, ni sadaka hiyo tunajua imekuja direct kutoka kwa Mungu.
mm, mm,
Kwa hiyo hapo unatakiwa mshukuru Mungu au useme asante Mungu, okay?
mm, mm,
Lakini kuna ile kitu ambayo hii mi naweza nikasema jamani, tunafundishana ya tunafundishana, na tusipofundishana ni vizuri mara nyingine kujua upande wa pili una feel vipi.
mm,
Kwanza kuna kitu kimoja, kuna mtu mwingine unaweza ukawa huna hata relationship naye, siongelee kwa ajili ya undugu.
mm, mm,
Relationship, mi naamini kwamba watu wote ambao tumeumbwa tumewekwa duniani, wote tunaweza tukarelate in one way or the other, tukawa majirani, tukawa mandugu, tukawa marafiki, tukawa hivyo. Lakini unakuta ile relationship unayoongelea ni kwamba hata kama wewe ni rafiki wa kawaida, hata siku moja haukumbuki kumwandikia kwa kuniuliza, jamani, hali yako vipi? Jamani, mtoto wa jambo, jamani, familia haijambo.
mm, mm,
Lakini unashangaa unakuja tu boom, kwa sababu unaamini labda naweza nikakusaidia, unakuja naomba unisaidie kiasi fulani, na mwingine anaweka kiasi, mwingine haweki kiasi.
mm. Na tatizo
Wale ambao wanakuwa more tricky ni wale ambao hawataki kuweka kiasi ili ujikomiti uweke labda nyingi, eh?
au ndogo,
Ndio yule kama anko wa huyo nafikiri alimwandika hivyo, akapewa alichopewa, akasema that's all, kwa sababu labda alitegemea nyingi.
alitegemea zaidi eh.
Umeona? Ehe. Unayeweza kwenda kwake kumwambia naomba tu bila kumwambia kiasi gani, ni Mungu peke yake ndiye anayejua amount unayotaka kwa ule muda.
Mm,
Sasa unakuta mtu anaweza akakwambia hamjawa na mawasiliano hata kwa miaka mingapi, ghafla tu mnapokutana anaanza kukulilia shida.
mm,
Sasa unajiuliza kwamba huyu mtu hata hajui mimi mwenyewe naishi vipi, au hajui mimi ile the fact kwamba unafikiria Huyu anaweza kuwa nacho, haitoshi.
mm,
Lakini tunachotaka kusema ni kwamba sawa, umelia shida na mtu ameguswa na Mungu au ameguswa na shida yako, basi maana zingine unajua tunajigusisha wenyewe, zingine sio Mungu, zingine ni sisi au ni shida ya mtu na kugusa.
Mm.
Unaguswa na ile shida, unampa mtu, unamsaidia mtu, alafu mtu anavyokuwa ungrateful hasemi hata asante.
Mm.
Yaani ukishamtumia kama ndio siku hizi kwenye technology unatuma kwenye simu, harudi hata kusema asante. Yaani ni kwamba umeshatuma si basi, si kwa vile nilishaomba na umetuma imetoka. Sasa mtu wa hivyo mara nyingine unajiuliza akirudi huyu, kama una roho kama ya kwangu, mimi namshukuru Mungu, mimi Mungu amenipa kuongea.
Mm.
Mimi if I don't like something, kwa sababu sina unafiki na ninamwomba Mungu asinibadilishe kwenye hicho, Rebecca.
Mm.
Kama mtu amefanya hivyo, nitakaa nitamwacha.
Mm.
Lakini siku atakayorudi tena, kwa sababu najua huwa kuna another day. Umeona?
Mm. Mm.
Atakuja tena, akija ndo nitamkumbusha. Mbona kipindi kile nimekupa hata ukurudi kusema umepata au vipi?
Mm. Au umepokea.
Japokuwa mara nyingine inataka kuwa kama tu ni mazoea mabaya.
Mm.
Mtu anaweza akafikiria tu kwamba si nimemwomba amenipa, si basi, si mimi ndio niliomba.
Mm. Mm.
Lakini hapana, hata kwa Mungu tunafanya the same thing.
Mm. Kwa Mungu tunafanya the same.
Na ndio maana mara nyingine unakuta una lose, na mara nyingine unakuta Mungu anakupa hiki, unapoteza kingine.
Mm.
Anajaribu kukuamsha kwamba rudi tena.
Mm. Mm.
Umeelewa? Ili urudi vizuri.
Na ndio maana ile stori yetu ya wana wa Israeli, si wakalilia nyama, wakaona ile mana haifai, haina vitunguu swaumu.
Mm.
Mungu akawaambia ni Mungu Bwana mimi nampenda sana.
Akaamua.
Hizi mstari wa 20 Mungu anasema hivi, anawaambia hivi, ni nani atakayetupa nyama tule, maana huko Misri, au Waisraeli ndio wanaendelea, ni nani atakayetupa nyama tule, maana huko Misri tulikuwa na uheri.
Mm.
Unaona, mara nyingine huwa tunaonaga heri zamani, au unamwangalia heri, unamwona mtu mwingine na heri kuliko wewe, ndio maana ushukuru kile ulichonacho. Kwa hiyo anasema hivi, basi kwa sababu hiyo Bwana akawapa nyama na Bwana atawapa nyama nanyi mtakula. Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tatu wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya pua zenu. Ile ndo unaambiwa mpaka nyama itukutokee puani, kumbe imetokea kwenye Biblia.
Hapo sasa. Yaani maanake ni kuvimbewa hiyo, na zaidi ya kuvimbewa. Lakini iwe ni Mungu sasa, huyo ni Mungu akiamua kusema nikupe mpaka ukome.
Itakutokea puani. Ehe, mpaka ukome.
Lakini kwa mwanadamu unakata, kwa mwanadamu unaamua sikupi.
Ndio hapo.
Kwa sababu kwa mwanadamu kama nimekupa huwezi hata kusema asante.
Lakini point
Sio kwamba lazima ni kuna circumstance na circumstance. Lakini unapomwambia hata mtu wa kawaida asante, unajisikia vizuri, si ndio Rebecca?
yeah. Mm.
Eh?
Mm.
Unajisikia vizuri kufanya more.
Mm.
Lakini unajua kabisa kwamba huyu mtu bwana ni grateful.
Mm.
Unaona?
Mm.
Na kuna tatizo mara nyingine ndio hapo hapo mimi nasema tunajifunza, kwa hiyo tunachukulia mifano hai ili tujue Mungu wetu yeye anatuonaje.
Mm. Mm.
Yeah?
Mm.
Ndio kama yale unaosema Rebecca, umeletewa nguo, umeikataa labda imekuwa mbaya sijui au hujaipenda au haiko kwenye fashion.
Yaani kwa macho yangu naiona kwamba this is not me. Na kwa Mungu ni hivyo hivyo, yaani kuna vitu Mungu anatupa tunaviona, na sio kwamba kwa sababu hatukitaki, naona mbona Joy ye ni manager, mimi mbona napewa kazi hii, hii kazi sio level yangu.
Mhm. Mi, mi naweza mm,
Kwa sababu sio kazi ya level yako, Mungu anataka uanzie hapo, uonyeshe uaminifu hapo, ili ukiwa na shukrani akupandishe cheo.
hapo ulipo. Yeah.
Lakini ndio hii, ndio maana mimi nasema hii amana naipenda Joy, ngoja niimalizie amana.
Mm, mm,
Kwa hiyo ya amana ndio hivi, saa nyingine unakuta ndio unamwambia Mungu, Mungu hujamuonyesha shukrani, labda Mungu amekupa biashara ndogo. Oh, mimi mimi ndio wa kuuza matunda, umeona, mimi ni wa kufanya biashara kubwa kubwa za kwenda China.
mm, mm,
Mungu anakupeleka China.
mhm.
Sasa subiri, ukifika China mambo yatakayokupata. Kwa hiyo hawa hapa umeona, ndio Mungu anavyofanya.
Tax.
Kwa hiyo hawa walivyokifanya, ndio Mungu anasema hivi mstari wa 33, wakati wanaila ile nyama hapo hapo anasema neno la Mungu linasema, kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ikali katika meno yao, hawajaitafuna, hasira za Bwana zikawaka juu yao, Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno. Jina la mahali pale likaitwa Kibroth Hatava, maana hapo walipowazika hao watu waliotamani nyama.
Mm-mm.
Umeona? Kwa wale wote ambao walikuwa wanatamani kitu ambacho Mungu hajawapa, hawakivalue kile tayari ambacho walichonacho, walikufa pale maelfu kwa maelfu.
Mm, mm.
Kwa what we are trying to say ni kuwa grateful of what God has given us. No matter wewe unaweza ukakiona hiki sio changu, kinaweza kuwa sio chako in that sio level yako sasa hivi. Mungu anajua level anayotaka kukupeleka, lakini sasa kama hushukuru hapo ulipo, Mungu atakupelekaje hapo mbele?
Hapo si ndio hapo sasa.
Hapo ndio, na ndio maana jua mimi naupenda ule mfano wa Yesu kwenye Mathayo ambapo alikuwa anamzungumzia wale waliopewa talanta. Ule mfano unajua unaweza ukautafsiri vitu vingi. Yule mmoja alipewa talanta tano, mmoja tatu, mmoja moja. Nadhani yule mwenye moja alivyoangalia, ah, yule kapewa tano, yule tatu, mi moja, ya akaenda akaifukia ya kwake.
Mm.
Alivyokuja mwenye talanta alimwambiaje? Akamwambia, yani wewe ni nani mbaya, mtumwa ambaye anaenda kukufunga gerezani ukalie na kusaga meno.
Mtumwa mbaya. Mm.
Na ndivyo hivyo watu
Na yule mtumwa mbaya, hebu labda upasome Rebeka, yule mtumwa mbaya unajua alikuwa na maneno mabaya vile vile, na ndio maana nasema ya alikuwa na maneno mabaya, alikuwa na mdomo mbaya, kwa sababu ndio ni sawa na sisi ambavyo mwingine anaweza akataka kukusaidia kukupa kitu ukaona ni kidogo, alafu ukamwambia yani hiki tu, au kwa nini sasa umenipa, si ungeacha tu.
alikuwa na maneno mabaya, alikuwa na maneno machafu. Yeah. Mm. Hiki tu.
Hiyo ni sawa na yule yule naye, ndio maneno mabaya hayo ambayo unakuja kukuta unaongea jeuri eh, kwa Mungu.
Ehe. Mm.
Sasa huyo ndio mbaya zaidi kwa kweli, huyo ni mtumwa mbaya, ndio maana Biblia imemuita mtumwa mbaya.
Umenikumbusha, yaani umenikumbusha kitu, ngoja tu nikiache, siwezi kukisema mbele ya kamera. Haya, neno la Mungu linasema hivi, eti huyo mtumwa huyo sasa ndo anaulizwa sasa na nani mbele ya huyo bwana wake aliyempa talanta, anasema anamwambia hivi, akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya.
Na bwana wake.
Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi.
Mhm.
Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya.
Mhm.
Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliyenazo talanta 10, kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa.
Mm. Mm.
Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwepo kilio na kusaga meno.
Umeona?
Umeona eh? Kumbe tunatakiwa tuwe na kitu ili tuongezewe.
Kwa hiyo ni hapo amemkera sasa.
Kwa hiyo it doesn't matter how small it is, ndio tunaongezewa.
Ehe. Yeah. Na ndio maana unakuta mi hapo nimejifunza wakati tunasoma kwamba yule kwa sababu ya kile kidogo akalalamika.
Mm.
Kwa hiyo ni sawa na sisi, Mungu anaweza akawa ametupa kitu fulani kidogo tukalalamika.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata hicho kidogo unakuja kushangaa kwamba jamani, mi nilikuwa nafanya kakazi tu hapa na kenyewe imetokea sasa hivi wamefunga tena wamefanya.
Mm. Mhm.
Kumbe ni malalamishi yako ndio yamesababisha wafanye nini, Mungu akasirike, awaache wafunge.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo jamani, faida ya kukaunti baraka na faida ya kushukuru ni kubwa sana, okay, kuliko kufika sehemu na kuona kwani kwa sababu mara nyingine kweli hata kama ni binadamu, binadamu ni mwanadamu, tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, mm?
Yeah. Mhm. Sana. Mm.
Tunavyoumbwa kwa mfano wa Mungu, ninaamini kabisa kwamba kila mmoja wetu aliye nacho, asiye nacho, anapenda kupokea.
Mm.
Na uzuri Mungu alichofanya, hakuna binadamu ambaye anaweza akasema mimi sihitaji chochote.
Mm.
Unajua hayupo, kwa sababu yule ambaye amezoea labda ana hela nyingi, unajua pesa hainunui kila kitu, eh?
Hayupo. Anahitaji ushauri. Mm. Anahitaji ushauri.
Atahitaji ushauri au atahitaji vitu ambavyo yeye alishafika kwenye nini level, kama ni level wanaziita.
Mm.
Mi namshukuru Mungu aniweke kwenye hii neutral level, sitaki hata level ya kusema oh sijui nini nini.
Yes. Kwenye level mtu hawezi kutembea tena barabarani, anatamani anaye angeweza tu kwenda barabarani.
Mi niko kwenye level ya exactly. Umeona, kuna wale ambao wameshafika kwenye level ambayo hawezi kwenda sokoni.
Mm.
Sasa vya sokoni anakosa.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo kila kitu Mungu anapokitoa anakitoa kwa sababu, na kizuri ama kikubwa cha kusaidia tuendelee kumaintain vitu ambavyo Mungu ametupa, na hivi vyote ni sio tu vya nani, sio tu vya mwilini.
Mm. Sababu. Mm.
Rebeka, tunavyoongea, unajua kuna watu wengine wanakasirika hata kwenye vitu vya huduma kwamba yule yule anaweza kuimba, eh, anajidai, yule anaomba.
Mm. Eh, anaimba sana, anajida au anaomba sana au anafanya nini? Mm.
Mm-hmm.
Mm.
Umeona, kumbe angemshukuru Mungu kwa chochote ambacho Mungu amempa au kwa karama aliyopewa, kwa sababu kwa Mungu hakuna karama ndogo wala kubwa.
Kumbe. Mm. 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 Wala kubwa.
Umeona, na Mungu ana mitego bwana.
Mm.
Unaona kama hapo huu mstari uliosoma amempa huyu tano, mwingine kapewa moja, lakini ukisoma ukianzia nafikiri ni mwanzo au ni mwisho wa hiyo chapter, inasema pia ni kutokana na time ambayo kumbe
Mm. Mm. Mhm. Mwingine. Mm. Kutokana na nani? Kutokana na uwezo wao.
na uwezo wao, alafu pia kulikuwa kuna time ambao wamepewa tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukakuta mwingine amepewa zamani, mwingine amepewa sasa hivi. Wewe unaweza ukapewa sasa hivi kitu Ukawa mwaminifu, ukakizalisha zaidi. Na ndio maana kwenye wokovu hatuwezi Rebeka tukazingishana kwamba oh, Rebeka mimi nikaanza kukutambia kwa mfano, mimi nimemjua Mungu them days, eh? Hakuna hicho. Umeokoka sasa hivi, umekuwa mtumwa mwema, yeah? Umedig in, umesoma neno la Mungu, umefanya nini? Huyo umekatiza. Kwa hiyo kwa Mungu, Mungu angalii kama mwanadamu, japokuwa sisi tunatoa mifano hii ya kianadamu kuonyesha kwamba tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama sisi wanadamu, maana kuna sehemu ambako hata Mungu mwenyewe anatukompea kwamba kama wewe mwanadamu uliye muovu unaweza kumpa mtoto wako kitu kilicho chema, sio mimi zaidi.
Unaweza kumpa mtoto wako kitu kilicho chema. Je, mimi?
Umeona? Kwa hiyo kama yeye anatukompea, kwa hivyo na maana na sisi tukifanya hivi wala hatukosei. Ina maana kuna vitu Mungu tunamkera sana, ila kwa vile tu amekaa juu anakuangalia, anasema "Ah,
Tunamkera. Na ni mvumilivu jamani, Mungu ni mvumilivu. Kulikuwaga na wimbo zamani, kuna wimbo zamani nilikuwaga unanichekesha, alafu siku hizi nikutafuta YouTube hata siupati.
sana."
Aliimbaga mwimbaji mmoja akasema, Mungu angekuwa Obama dunia sijui ingekuwaje. Wakati ule Obama ndio rais wa nani, wakati wanamtafuta Osama, akasema ingekuwa Osama asinge, yani, na kweli Osama si alikuja kuuawa na Obama.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kweli unaangalia unasema Mungu angekuwa kama sisi, sidhani kama kuna mtu ambaye angesimama. Huo wimbo ndio ulikuwa unasema hivyo, hakuna ambaye angesimama, kwa sababu kisasi ambacho sisi wanadamu tunacho kwa wanadamu wengine, au mtu akikufanyia kibaya, jinsi ambavyo unavyokasirika na unavyotaka kumcut off kama Miss Joyce Malima huko.
Yeah, yeah. Mm. Ah, kukata kama lile neno langu la kuchop chop. Lile linasaidia Rebeka, wewe uje ulijaribu. Lile uzuri wake ni hivi.
Hapo mimi siwezi
Ah ah, ila ukijua kwamba hutaki nini kujichafua, imani inakuwa ndogo kidogo, eh?
kukerekwa.
Ah ah. Dhambi, kuna dhambi zingine za kukimbia, za uzinzi, zo unaambiwa hizo kimbia. Hiyo ni physical run. Umeelewa? Kwa hiyo hizi zingine ni physical chop. Mungu awabariki.
Jamani, kwa kweli, lakini yani katika all in all tusiache kabisa, kuna baraka nyingi zinazoambatana na kushukuru. Kweli kama tulivyosema katika clip iliyopita, jaribu siku nyingine, sio kila siku ukiwa unaenda kwa Mungu wewe unalia, wewe ndio unaomba hiki, unaomba kile, unaomba kile, unaomba kile.
Kuomba tu.
Unajua neno, nadhani na neno maombi nalo linaweza kuwa linatupotosha, eh? Kwa sababu kwenye maombi ina maana naomba naomba, lakini vile vile kuna kushukuru.
Eh, kwa sababu kwamba umeambiwa ombeni bila kukoma,
Yani katika type za maombi kuna maombi ya kushukuru, kuna maombi ya kushukuru.
shukuruni kwa kila jambo,
Yani wewe kazi yako tu, kuna siku unaichagua unasema, mimi leo Bwana nimekuja mbele zako na kushukuru tu, na kushukuru kwa kila I say, utabubujika, utashangaa, alafu utashangaa Mungu atakavyokubariki kwa sababu umefanya kitu ambacho ni kikubwa sana.
kushukuru tu sana. Fungua.
Ndio hicho hicho, kwani hata sisi wenyewe ndio kama jua anavyosema wanadamu, hata mtoto wako, yaani tuseme tu mtoto wako aje siku akae mama, aseme mama nashukuru sana, yaani bila wewe, afu amalize hapo ndo aseme nani mama, naomba nani kitu fulani, naomba unisaidie. Yaani unajua unakuwa mwepesi, yaani unabubujika tu.
Yaani unasema hivyo unanifurahisha nini? Mimi namfundisha mtoto wangu kutumia public transport.
Yeah.
Anapenda gari, anapenda taxi kama nini. Sasa last week nimekwenda shuleni, weather ilikuwa mbaya, kulikuwa kuna meeting ya wazazi. Kwa hiyo nilivyofika pale, tumemaliza meeting, nikaona tu hali ya hewa sio nzuri, nikaita taxi. Nilipoita taxi, hivi nilikuwa nini nimeita taxi au nilikuwa nimekuja na taxi? Nilikuwa nimeenda na taxi. Kwa hiyo taxi ilikuwa nasubiria. Kwa hiyo tulivyomaliza pale, nimemuona namwambia twende. Sasa tunakokuaga tunakwenda kwenye gari ni kwingine na kwenda kwenye kama tunaenda kwenye basi ni kwingine. Akaona naenda kule kwenye gari. Akaniambia, "What? Unataka kuniambia umekuja na gari? Wow. I was just praying in my heart. I was just thinking, oh, if only my mom could come with a car today." Umeona? Basi nilivyosikia hivyo nikafurahi. Hata kesho yake imekuja kufika ananiambia tu, how about today can we? Yani alikuwa anauliza kwa ujanja kwa sababu najaribu kumfundisha we have to save money. Okay? Ah, mami nimechoka, can we? Kabla hajasema, kabla hajamalizia, nikayajua mawazo yake kwamba can we get a cab? Kwa hiyo nikaita cab. Ni kweli unapokuwa unaongea vizuri au unamshukuru mtu, moyo wa mtu unakuwa mwepesi. Huyu ni mtoto wangu.
Unakuwa mwepesi sana, unakuwa mwepesi.
Nikaita taxi. Tumefika nyumbani ndio nikasema hivi, kwa nini nimeita taxi?
Mbona sasa kulikuwa hamna sababu?
Alafu kingine kabla hatujamaliza nachokisema, yani tufanye ni mazoea.
Umeona?
Mimi unajua kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu saa nyingine ukiwa unafanya leo ufanyi tena ufanyi tena, yani nachukulia mfano tu, saa nyingine watoto wangu mimi napendaga sana kujoke na watoto wangu, akija especially yule msichana anaweza akaja akaanza, "Mami, mami," naambia, "What do you want?" Kwa sababu najua that voice, umenielewa? Kwa hiyo tukifanya our Thanksgiving is a lifestyle.
Daily thing.
Ehe, alafu sio kwa vile nataka kitu ndo nashukuru. No, nashukuru kwa sababu Mungu ana deserve kushukuriwa. I say utamshangaa Mungu. Ni kama hivyo mimi ninavyotoa huo mfano, kwa sababu najua mtoto wangu saa nyingine sio kitu anachokifanya kila wakati. Kwa akija tu ile "Mami, you know mami, you are," namwambia "We, what do you want?
Unajua tu kuna kitu ana
What do you want?" "Oh, I want a lift." Unajua okay, kumbe ndio umekuja vizuri vizuri hivyo. Kwa hiyo tusifanye hivyo sisi kwa Mungu tufanye ni lifestyle kwamba tuna siku tunaenda mbele za Mungu kumwambia tu Mungu asante.
Yeah.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Joy, kuna chochote nataka kuongeza?
Hapana, Mungu awabariki. Kikubwa tu ni kwamba endelea kushukuru kwa Mungu, kwa mwanadamu mwenzio. Hiyo inaonyesha kuwa grateful na even kupata more. Mungu anapenda shukrani sana, na yeye anasema anapenda shukrani.
Amen.
Sasa yeye ni shukrani alafu na sifa kwa Mungu, unamshukuru alafu unamsifu. Sasa wanadamu ndio unasema huwa wanaweza wakakosea wakaanza kumsifu mtu.
Unamsifu.
Ukimsifu mtu unaharibu, kwa sababu mtu hataki kusifiwa. Mtu unaweza ukampa shukrani tu, lakini anayetakiwa kushukuriwa na kusifiwa ni Mungu peke yake.
Kusifiwa ni Mungu.
Mungu awabariki sana, msiache kusubscribe na kulike na kushare kwa wengine ili tujifunze pamoja.
Amen.
Bye.
Amen, amen, amen.